This is a secret to all men. You love your woman right, she will submit automatically.
Exactly.
A woman is built in a way, ukimpenda tu atanyenyekea.
Atafanya, atakulamba makwapa, atakulamba for real.
It is automatic. You love her right, it is
Hata kama
Hey,
automatic.
makwapa ina jasho. Eh?
atakulamba, trust me.
Atanyenyekea tu.
Hata kama makwapa ina jasho.
Hata kama iko na jasho, wacha nikwambie, eh?
Forget about it. Hey,
Mimi kama mimi, mi nikipendwa tu na nipendwe right.
Ni hivyo.
Love me right.
You give your all. You'll give your all.
Hey, mimi ni wale nitakuletea breakfast in bed.
In bed.
No,
Uta nitatoka job,
Lakini kulambwa makwapa. Hey.
hapo kwa makwapa
nitachoka job,
Hey.
limit.
nitatoka job mapema, nikuje nikuchemshie maji ndio ukifika upate maji ya kuoga.
I believe you.
But that is only if you love me right. Hello everyone, welcome back to Subira Creative for Subira Talks. This is the fourth or fifth episode and we are really happy to have you here. Karibuni sana. I'm the one and only T. I'm back. And karibuni sana. Today's topic is going to be who not to date. What are the values that you look at for that you will say like, umse mi siezi date at all kabisa, unakataa. So that is what you're going to talk about, and you're free to leave other zile points utaona hatujatoa, ziache hapo kwa comment section. Tutasoma, tukosangi kusoma, tunasomanga hizi vitu, so ziache hapo kwa comment section. We're going to read them and we're going to discuss about it pia, but the little that we have tutaongea hapa.
Yeah.
So my first point, who not to date. Who not to date?
Toxic.
Hiyo ni these toxic people that you should not date. Me, I have only one point, by the way, from experience actually.
Yeah.
Kuna hawa watu wanajionanga wao ndio wale wasee, wao ndio wanajua sana, and now they will tend to change you and try to make you feel like hapana, usikue hivi, kuwa hivi.
Yeah. Kwa hivyo.
Unaona?
Yeah.
Like there's this person I once dated and hizo siku sikuwa all this girly self, nilikuwa navaa kiboyboy hivi kidogo tu, eh?
T T boy.
So this friend of mine, this whoever I was dating, and I told, alikuwa anashinda akiniambia, "Why don't you dress kama ule? Mbona usivae kama ule? Mbona?" And then there's a way I know kuna vile unaweza ambia like nini, ukuje tu ambie, "Babe, by the way, ebu shika hii uvae uone vile utakaa poa." That is a loving way to tell someone ebu vaa hivi than kuvaa hivi, unaona?
Yeah.
But so yeye alikuwa anakuja na ile violence, na hiyo ilifanya by the self esteem issue, nini, self esteem issue yangu ilianzia hapo. But siku hizi, mimi huwezi niambia siku hizi whatever I decide to wear. Nikiamua nivae kama boy nitavaa, nikiamua nivae kama dame navaa.
Kabisa.
But sasa ulipata hiyo ilikuwa imefanya self esteem yangu iende tu chini.
Yeah.
But then that is the type of people you shouldn't date. Don't even go there. Mtu anakuambia ufanye hivi, be like this one, be like this one. Ah, ah, usiende hapo bro, usiende hapo.
For me, you remember that time Tanasha and Diamond, they broke up? What was the reason? Tanasha came out and she said they broke up because ni Diamond ni narcissist. Yani mse, it's all about them. It's all about them. The feelings zote, it's all about them. Not the other party venye wana feel. And actually I've been in such a kind of a relationship where unapata huyu msee ati he can't even tell you unakaa poa. Ni wewe kwanza, it's about him first.
Don't date such people.
Ama unasikia na watu wengine unakaa poa, lakini si yeye.
Si yeye.
Exactly.
So he wants to outshine mkiwa kwa relationship, but mkiwa huko nje anataka aonekane ni yeye. It's him, it's him. So for me, I will not go for a narcissist relationship. Na kama uko hapo, madam, toka. I don't know what you're doing there, so just toka tu.
Toka, toka. Get out of there.
Mi kuna kitu moja. People take it very, very lightly, but it's something that is heavy. Mimi aggression. We
Exactly.
kama hujafunzwa kukuwa na self control, kwanza anga. Enda kwa mama yako. Mimi mtu hawezi kuja niongeleshe venye anataka. By the way, honestly speaking, people need to know how to talk to each other. Hii tabia ya kupiganiana makelele, uko like ngoja, ni nani unaongelesha hivyo? Aggression in all sorts, from words to hata before tufike vita.
Violence.
Aggression in all manner. Me, tension in relationships, I hate tension.
Me too, I hate.
Unaona historia ati oh, mumejamiana so anakutreat hivi. Honestly, me I feel it's like bullshit. Kama muna date, muna date.
Which it is.
Kama ni kitu inawakula akili, kaeni muongee. Idea of treating your partner with aggression just because wewe hujapata kenye ulikuwa unataka, it's kind of stupid. To be honest, mimi kangu it's stupid. Narcissists live on mimi nikuwe mbele yako. Everything is before them. If they buy something alafu wewe yako ikuwe better than them, they'd get angry. So for me, aggression inakujanga na venye honestly siku hizi tuko na aggression mingi, sijui tunatoa wapi na sijui tunapeleka wapi. Aggression ya dunia tunapelekea partner instead ya again inakuja na hatujui venye ya kuongeleshana. Mi hapo tu. One, mi siwezi date mtu mwenye ako na aggression. Rudi kwenu kafunzwe tabia.
Personally, naweza sema mi siwezi date mtu ako na loose tongue.
We.
Loose tongue. Hiyo nayo siwezi.
Explain, explain.
Hiyo nayo siwezi. Una imagine kuna unaweza kuwa na seme dem yako hapo, lakini ni mwenye amind, yani kenye anatoa kwa mdomo. Unaelewa? Ati wewe ni mwanaume kweli? Sijui. Yani vitu zenye anasema, yani hata heshima hakupati. Na ujue akikosa kupea heshima sahi, naambiangwa kama hata kupea heshima sahi, mkianza kuishi na yeye itakuwa tawasi, itakuwa tu double. Atakuongelesha vile anataka mbele ya hadi watoto wako, mbele ya wazazi wako, nini.
Hadi mwanamume.
Kama mwingine nisikia hadi anatusingi, unasikia mtu anatusi like your parents and she's your wife and everything, you know? It's not good, unaona?
That's worse.
So a loose tongue can make a humble man a violent man. Yeah, that I know that.
It's true.
Yeah.
Violent and abusive men. Mimi hiyo siwezi, siwezi, siwezi. Na nikisema abuse, it doesn't necessarily have to be physical. Kuna pia mental and emotional abuse. Let me talk about the physical part of it. I mean, I don't care what happened ama umefanyiwa nini. No one has the right to lay your hands on you. You know? No one. And then, as ladies, tunakuanga na ile yenye, ananichapa lakini nampenda, ndafanya nini?
Please.
Wacha nivumilie, wacha nimuombee ata change. My friend, next time tutakuja kukuwa na ICU. We don't want that.
Hata si ICU, tutakuja kuzika.
If a man hits you, tafadhali kimbia, run for your life. Go, run, hata si walk, run.
I think us as men and women, we have different opinions based on maybe our experience with the opposite gender. Eh?
Yeah.
So for me, I would say that I think this for me affects men. Like when you are a driven man and then you get a lady who is not driven, ama mwenye afikiri same na wewe, unaona? Ama I think also it occurs to the ladies that unapata wewe unafikiria hivi, yeye anafikiria hivi, so unaona, and you find that inakuwa ngumu kukua on the same path because yeye anafikiria huku, wewe unafikiria huku. I don't Is it a toxic thing ama is it just a natural thing?
Sisemi sita date mtu hana job na sisemi sita date ati mtu ako chini. Ah, ah, nita date, ni ukweli. Ah, ah, nita date, lakini ile motivation itafanya ni date umse ni ati kama ako driven, ile ninaona by the way ako amepanga like future yake hivi na hivi na hivi, alafu nile ako like, "Babe, by the way, kuna hii gig nafaa kuenda, itaniletea this amount. Oh, hiyo do unaona ninaweza invest wapi?" Unaona? Ama niko na investment fulani, unaona itakaaje? Unaona, huo ni msee unaona ako driven, si msee amekuja hadi ana camp kwako, amekaa tu, wewe ni ukuje jioni upike, aoge, asubuhi uamke uende job, umemwacha kwa nyumba ako video, ako nini tu kwa PlayStation hivi, amekelea miguu hivi na remote kando.
Amekelea miguu hapo kwa nini, kwa kiti na remote Netflix.
Hell no, hell no, hapo siwezi. So nina get to point yako, lakini iko according to what nani anasema.
Yeah.
Umse unaweza pata bora tu umse unaona ako na drive fulani,
Hiyo kitu imenisumbua sana.
Kuna mwenye umedate kama
unaona? But kama ni unamdate and then lakini bado unaona ni mse ako na drive, Hata kama saizi hayuko place unataka akue, ako na drive, like anaona by the way we hata we mwenyewe unaona in the next year, babe wangu atakuwa amepanda, unaona? That one, hiyo si toxic. Lakini umse mwenye
But pia mi ningesema time yenye unatafuta mtu, tafuta mtu mwenye mko at par, ndo iache hiyo shida ya later on, 'cause watu wengi wanakujanga wanasema mi sipendi mtu anakaa hivi, mtu anakaa hivi, alafu unapata na date mtu anakaa hivyo mwenye anasema sikuwa nataka hiyo. This stuff ya kusema, "Oh, I don't want a woman who's lazy," and you have someone who's that way at home, should stop, yeah. Kama unataka hiyo, fuata, wachana na hao wengine. Story ati mimi msichana mwenye havai makeup, alafu hao wasichana wenye unafuata wote wamevaa makeup. By the way, exactly.
Wako na makeup, exactly.
Ati oh, exactly, ni nini hizo unajipaka later on, and you knew very well from go she's someone who likes makeup.
Nini hizo unajipaka?
Mi si understanding. By the way, unapata ni chali mwenye ana work as a gym instructor. Ulikuwa unajua vizuri ana work with women severally na ako na gym, ni gym ni baadaye kuja kusema, "Oh babe, mi sipendi ukiwork na wanawake wengi."
Exactly. Sipendi vile una
You knew very well when you're getting into that relationship.
Na sipoleta food ni shida.
Mbona? Exactly.
Kitu moja watu wanafaa wajue at this point, not everybody is watu si perfect.
Yeah.
Unaona? Na that's why mi nasemanga kwa relationship inataka sacrifice, 'cause sacrifice in this way, ninaangalia like mi napenda mse anakaa hivi, mse mi kwanza mimi siwezi date mtu si msafi. So
Yeah.
juu mimi nakwambia OCD yangu itafanya tu nitakuwa tu like itani piss off. So nile niko like,
Tumfunze kuwa msafi.
Kuna wengine hata ukiwafunza aki.
ai, kuna watu hauwezi funza, kuna watu hauwezi funza.
Kuna wenye hata ukifunza.
So unaona like ninajua this, nataka hii na hii na hii na hii na hii kwa spouse wangu. Before, as in nitaenda nipate, maybe nipatane na huu spouse wangu and I'm like, ah, ana tick this box, ana tick this box, hatick this box, ana tick hii na hii, hatick hii. Nitajiuliza hizo mbili zenye hatick, am I ready to kuzilet, as in tu nizilalie tu, unaona? So si ati kila mtu haezi tick ati box zote, unaona? Kuna ile moja yenye hata tick, na hiyo ndio unastahili ujiulize, ninampenda enough to forgo this point, unaona?
Yeah. Kuna the main.
Mimi kama mi najua siwezi forgo cleanliness, lakini vitu zingine nitaforgo. So nile unapata nile nitakuwa like, umse ako clean, ako mzuri, ako nini.
Labda yeye amesema mwanaume ni uchafu.
Na kunuka jasho.
Mwanamume ni jasho.
Mwanaume ni jasho, eh?
Hapo hatuwezani.
Ile nikikam kukuvisit sitaki kupata ati napata nini box ama nini something kwa mlango, sijui vyombo zimejaa nini, nikiingia loo yako hata ninashindwa kuenda, unaona? Hizo zote neatness and cleanliness, hiyo siwezi forgo nayo.
Neatness and cleanliness. Yeah.
Hiyo nikipata uko hivyo
Chamo.
najitoa tu, utaniona huko.
Lakini I think that's a temporary.
Being uko na unteachable spirit. Yeah, like unapata msee mwenye ni ngumu hata kumwambia, "Hey, mazee, tufanye hii, tufanye hii ama ufanye hii hivi in this way, it's supposed to be done this way." Alafu anakuambia, "Ah, zi mazee, mwanaume ni jasho huyo, mwanaume ni jasho," unaona? So like
Utaenda huko na jasho yako baby.
akona unteachable spirit. Unapata mtu kama huyu hamwezi endelea.
It's so impossible for you to teach a narcissist how to behave. Juu utamwambia nini anafaa kufanya. Actually, they'll feel that you are intruding their space.
Wanakuanga tu arrogant.
Yeah, watafeel una intrude space yao and they will not be like accommodate mkuwe kwanza pamoja. They want to outshine you kwenye wanaenda kila mahali in one way or the other.
A person who you'd have a problem dating, mtu mwenye akusupport with what you do. Like, I love doing this, this is my talent, I have a passion for this, but yeye ataki kabisa, ataki kukusupport na hiyo nini, anataka akucontrol ufanye mambo zingine.
Exactly.
Anataka, yani, anaona ni kama utamoutshine kwa life or something like that. Another problem, mommy's boys.
Ah, umefikia.
Oh, thank you. Thank you. Thank you for that.
Ladies, you will always have a
Hey.
Ladies dad's girl
problem when dating a mommy's boy. Juu inafikanga point ni kama wewe na mama yake mnafightia attention.
Yeah.
Na pia mommy's girls.
Yeah, I know.
Yeah.
Ama na dad girl.
So Like dating daddy's girls too, right?
But daddy's girls, daddy's girls.
Hao wanakuanga spoiled as hell.
Yeah.
And at some point, unajua this is someone who you were not raised with, hamku grow up together, mmekuja kupatana nyi wote mkiwa na meno 32.
Spoiled. Exactly.
And at some point, kuna hiyo, like in a relationship, there is that ka moment kenye kanaitangwa honeymoon moment, eh? Hizo ma first first days, the love is so strong. At some point, hiyo kitu yukuja kuisha, inabaki with, do you respect each other? Are you truly in love with each other? So mommy's boys, mommy's daddy's
Daddy's girls.
Daddy's girls.
girls. Hiyo point hiyo nini ikifika, inakuanga tu na problem juu they kinda go back to their daddies, to their mummies. Wanataka tu we ni kama umpei attention yenye anataka umbembeleze, umpatie attention.
Umbembeleze hapo kwa umbembeleze.
So inafikanga point that is another problem.
Yeah, to add on that, utapata most of the time when I'm looking for the qualities in men, I'm not saying that niko hiyo overspoiled.
Ama what do you think? Unatafuta mwenye anataka baba yako.
Ah, tumekula shida na yeye, but we are good. Tuko poa na dad. But I'm looking for somebody who love me exactly like venye dad anapenda mom. The way I see them working together, venye wanafanya vitu pamoja. And now coming on the other side of men, me, I wouldn't want somebody who is overspoiled. I'm dating a last born currently, and okay, it's awesome. Na hatujakwaruzana 'cause yeye amekaa mbali sana na wazazi wake. But coming to imagine I have a friend who is dating a last born and they are kwaruzaing on attention. Ati mama amesema hapana, I can't wear this, I can't do this, I shouldn't be even having this kind of a hairstyle on my head. Okay, it's so hectic. Me, I don't know who else have a point on being a mommy's girl, I'm a mommy's boy, but
It's not bad to be close to your mom. It's not bad to be close to your dad. Mna get, si mbaya. But sometimes it's too much.
Si mbaya. Tunawapenda bado.
It's too much. There's a line.
Like sometimes you neglect your woman, you neglect your man. Unaona? Unaenda kwa your mom ama kwa your dad. And sometimes you compare us to your mom, especially mama's boys. Mnatu compare manze. Ati unajua venye mama ananipikianga chapati vizuri, mi nataka unipikie hivyo. Seriously, I'm not your mom. I'm your woman. Tukienda kutembelea mom ni sawa, we'll eat her chapatis, we will enjoy na nita compliment kama ni poa. But when we come to our home, I'm your wife. So je, nenda kupikia unakula. Borake na put in effort, una get?
Wengine wanakwambia unanikumbusha mama yangu. Huwa unanigombanisha, so unanigombanisha kama pia mimi. Unanikumbusha mama yangu, unaona? Like, they compare you with the parent yani.
Alafu bado kuna hii shida ya like guys who are dating firstborns ladies, like your woman is your firstborn. So I've had this a lot. Like there are men who feel like their woman is not submissive. Sijui wanaume wanatakanga nini by the way. Kila time you are not respecting me. Sijui mnatakanga hiyo respect ikuaje ama ni nikuwe nikijifinyilia tu ndo usikie
You know,
Unajua
kama anakurespect or something. But there's this problem of when dating a firstborn, huyu ni msee amegrow, she's giving instructions, ni yeye boss kwao, she's an alpha, yani ameishi kucontrol siblings wake. I'm saying that because I am one and my man always had a problem. Alikuwa anaona kama mimi ni hard headed or something, but nikifanya kitu si ati nataka kumcontrol. I'm just used to that, to making things move.
Hiyo time yenye mna date, hiyo yenye mnataka kujua, hiyo honeymoon stage as you're saying, get to know each other, ndio umse ajue like, am I ready to love a dominant person? And nawe ujiulize, am I ready to be submissive kidogo tu for this person? Naona if you're not,
But then again,
The issue is not being submissive. Kuna venye bado unajua when you're like dating, there is that superiority for a man and you as a lady. We umenyenyekea yako enough, you're doing everything right, but ye bado anataka kukucontrol.
Leave such people.
Anataka saa hiyo control yake inafikanga point anaanza kukwambia you're not submissive, you're not respecting me.
That is narcissistic.
That's being a narcissist.
Yeah, that's another red flag.
Now you should leave that person. And that is another red flag for not dating that person.
Yeah, sure.
Submission should come out naturally.
Women from the start, we are tumecreatiwa tu kukuwa submissive to our men and not just any man. No, si mtu anakukalia kwa kichwa, then you're just there, "Oh, is my husband and we're just trying to work out these things." No, that man you've chosen to stay with, that man mwenye umependa kabisa, I guess the submission should come out naturally.
You love me right.
Kuna hiyo affection yenye mkipatana na mtu there is a lot of love, yani unasikia kama utaki kumwacha, unataka mkue the same place all the time, but with time it
Hadi
Inaisha.
inaishanga actually. Hiyo ndo point yenye nilikuwa nimesema, with time hiyo love mingi ya utoto, ya ujinga, unaonanga hiyo love ya ujinga inaishanga at some point. Yenye mlikuwa mnatembea kama mmeshikana mkono, hiyo
Maybe
Hiyo
inaisha,
Hizo ni mioto za relationship.
Yes.
Oh, acha nikwambie something weird about men. There are some men who want women who are obsessed over them. You get? I honestly speaking, kuna mahali unafika haki uko like wanaume wajui kenye wanataka. Inafika mahali some men want women who are obsessed over them. Some ladies want men who are obsessed over them.
Men
It's something that is there. Again, it's the narcissistic point of someone. Anataka someone who's obsessed over them, who would see them, who would want them peke yake. Like yeye amewekwa pedestal. That's it. For them, so you have to identify, is someone obsessed over you or is someone in love with you?
all in love with you.
Yeah.
There is that. There is a very thin line between obsession and love,
Between the two, eh?
Between obsession and love, yeah.
honestly speaking.
Oh.
Kuna ile nini utadhani anakupenda sana, but hiyo ni obsession.
Now,
Like ako obsessed na wewe such that na huyo mse ako obsessed na wewe ako capable ya kukuua in case akupate mali pengine.
Catastrophe.
yeah, ni
Hata labda maybe you're not even doing anything wrong. Maybe amekuwa so obsessed na wewe and then akupate hapa na uko nao mademu wote na tumeketi tu tunaongea Subira Talks, itakuwa shida.
Kweli shida.
Atakuwa unafanya nini hapo?
na ni they have one mentality, yeah, if I can't have you, no one will.
No one else can.
No one else will.
Yeah.
So, acha mimi niwaambie kitu moja yenye tumemiss ya someone who not to date. Mtu mwenye hayuko emotionally attain emotion attached. Acha nikwambie mbona.
emotionally attached.
No, emotionally aware of themselves. Wanaume wengi kuna ujinga mingi they carry saying that mi ni mwanaume siwezi fanya hii. To be honest, and that's bull crap.
Yeah.
If you are a human being, mumepewa na Mungu emotions for a reason. There are some things happen in your life if you're not emotionally aware. Kuna vitu zita happen kwa maisha ya mwanaume asijue zime happen, asizikubali emotionally, asizihandle, alafu later on psychologically zinakuja zinamsumbua.
Yeah. Zinakuja kumsumbua.
Unaona? That's one. Two, someone who's not psychologically aware. Peace. Me, I'm out. So by mean, I mean psychologically aware is mental well-being.
Peace.
Yeah. They are
Some
To 11.
crazy.
unapata umeingia kwa nyumba umestressiwa na life, ati hata umhug bibi yako umeingia. So the wife is there thinking, what did I do? Wife ametoka amepigwa na stress na boss wake, amepigiwa makelele, anakuja anaongelesha bwana venye anataka.
Vibaya.
Honestly speaking, mimi those two one things, being psychologically aware is very important. Ndo ujue venye wewe na partner wako munaendelea aje psychologically. Ni nini imeaffect partner wako? Watu wengi hawajui venye psychologically how their partner is. You know how your, kwanza women, we don't look at how our men are doing. We do not.
We do not.
We do not want to know ni nini inaendelea katika kichwa ya bwana yangu ama boyfriend wangu ama mtu wangu. We just want to know, si amesema ako sawa. Ana act off, but si amesema ako sawa anyway. Si tuache. That's honestly something that we really need. Nyi vijana mnapitianga vitu.
Actually, they are not supposed to cry. Aye.
Mnapitianga vitu.
Hey.
Mnapitia, it is honestly time.
Actually crying help.
Exactly.
It does 100%.
It's time. Like, so the problem is some women, unaona, some women use the vulnerability of men to break them.
Crying and talking.
Yeah.
Some men use the vulnerability of women to break them.
Yeah.
It is currently ongoing.
We all want wababas watufanyie hii na hii, but then again hatukumbuki kuna consequences. And the reason as to why I can even talk boldly about this is because I've gone through it. It was worse and I never want myself nijipate kwa the same situation again. So as much as tunaongea tukisema tutaki msee kama huyu, tutaki msee kama huyu, but what about you? Are you here and you are maybe una date msee ameoa, ama you just depending on wababas? Such This phone of mine, by the way, this phone, napatanga a lot of, no, it's not from Babas.
Nyambabas.
I get a lot, okay? I get a lot of messages from ladies. Faye, I'm dating this kind of person. Hadi ameniekea job, nini nini. Different ladies I don't know. They just saw a story from me, one of the social media platforms, and they're like, "Faye, I guess I need to hear this from you." I don't know how to put this, but I believe that mwenye masikio na asikie. We all see vitu zina happen. We cannot be ignorant again. Sit as a woman. Hakuna saizi wasichana, they are even independent. I love the fact that this lady is launching her poetry book. I feel so motivated that I have a human being here by the name T, na akona biashara yake with the fellow friend here and the actress here. It's our pride kuona wase wana make it in life and they look young and beautiful. The reason as to why you should not, the more reasons as to why you should not even be going to a married person is because he cannot give you everything you're looking for. Na atakupatia vitu with a lot of conditions, and akikupata na vitu zingine zaidi, you'll have to explain a lot umetoa wapi. And when the wife finds out, finds you,
Oh.
Terrible.
hell will rain on you.
Hey.
Hell will rain on you, okay? So as much as we are trying to look up to the things that we don't want, the relationships that we can't date, personally, I can never find myself again dating a married person. Ishie tu hapo.
Pia nyinyi majamaa, tafadhali.
Wamamas.
Majamaa, niko kwa majamaa sasa. Pia nyinyi majamaa, you lie a lot. Unakutana na jamaa nakwambia, "Hey, uko aje, nini nini," mna exchange contact, nini nini, unamuuliza, "Are you married?" Anakwambia, "No, I'm not married."
Enjoy.
That's my sister's.
Unamuuliza, "Are you sure you are not married?" "I am not married." "Do you have kids?"
That's my sister's kid.
"No, I have no kids." And then after a while,
That's my sister's kid.
you find out this man has a wife na akona kids. Mtu wache kudanganya.
Mademo kusema si date na wana date.
Be real.
Yo.
Be truthful.
Na hii point ya kusema niko tu na yeye juu ya watu.
Sema tu ukweli.
Wewe ndo napenda.
Yeah, una get? Tuache hiyo uongo mingi tafadhali.
Mnaambiangwa hivyo?
Tuache uongo mingi. If someone loves you, kama ako genuine, atakupenda venye uko. Unaambia, "By the way, niko hivi, niko na watoi na ni wawili, na kama ni wa different fathers, na different fathers. So wewe kama unataka kunipenda, wewe jua venye niko."
Niko.
Ama mwingine akwambia iko hivi, "I was once married, tukadivorce na tuko na watoi." Yeah, as in, mwambie tu ukweli akae kijua, but stop lying, don't lie.
Yeah.
Ati ya ladies.
Acha kurukaruka relationships ni kawe ni sungura.
Heal.
We ni binadamu.
Heal.
Relax.
Heal, manze.
We are tired of you bringing your baggage to other relationships. Go work on it. Enda uzitoe. Mtu ameku heartbreak sawa. Mtu amekucheza sawa. Mtu amekucheat on sawa. It happens. Go remove it from your heart before you move on to the next person and you do it to that person. What has been done unto you. Two, before you commit to someone, kaeni muongee. Tunarukia ma relationships mbio we ati tumepatana jana, tuko na relationship.
Ati ukimuita babe aitike ujue sasa Mmedate. Mna date sasa.
Unaona? Like tumepatana last week, this week we are in a relationship. Uko like there are so many things you have jumped, so many things you don't know about each other, so many things that you have left, you have swept under the rug that is very important.
Little things.
When you are starting a relationship, you guys need, mi nitawaambia kweli, friendship is a foundation that is very, very important. Muna relate aje? At the end of the day, kuna time mutakuwa the love is diminishing. Muta relate aje as friends? Mutakuwa friends. Kuna vitu enye mtakaa chini mwambie, "Listen, you're my friend before you're my lover." Sawa? Kuna vitu tunafaa kaa chini tuongee. Sawa? At the end of the day, how is your communication with that person? Kuna watu, you guys are in a relationship but nikaa mko kwa relationship, mnaongeleshana wiki moja alafu next ni next month. Hey, uko sawa, uko sawa. Mimi niko fiti, uko fiti.
Mi niko fiti.
Wa?
Kuna story moja.
We, ni kama ni lecturer na student. Checking in and checking out. Kupeana card na kutoka. Unaona? It's a high time we stop that.
Understanding the vulnerability of your partner, like you don't use it to hurt them, yeah.
Hurt them.
So I think one of me hufikiria that one of the things that builds a power couple, like unacheki watu kaa kina Beyonce, Jay-Z, unacheki, like it's that they understand the vulnerability of the other person and they don't use it to hurt them, but they use it to Yeah, and protect them, unaona?
Build them.
They protect each other's vulnerability and they understand and they build each other. Unaona, like unapata one end is building, the other end is building. You know that one end is building, the other end is depending. I think hizo ni one of the major things that zina build strong relationships, and somebody mwenye anakusupport in what you do, and ye pia anaweza ana make effort to like, yeah, like, alafu we pia unamsupport, like you support each other in what you do, is one of the things that can build a great relationship. Dating somebody who like lowers your value, like, okay, makes you to lower your value, eh? Like uko na principles zako, unajua these principles, they will set me at some certain level ama some certain standard, but unajua that, hey, maze una like udem, maze unamlike sana, eh? Unasema maze udem jo, alafu una realize that udem, in order for you to be with her, ama uchali, in order for you to be with her, there's some things, like there's some standards of yours you have to lower. Like unapata standards zenye maybe ulikuwa umesema that maze hizi ni stuff zenye sitakuwa na do, but then you lower your standards.
Yeah. Yes.
Yeah, maybe ni stuff zinaku affect, maybe ziko toxic, zenye unajua kuna zile vitu zenye you can lower because you love them, and maybe it's just it's a matter of understanding who they are. But ikifika in a certain point that unapata una lower your standard na itaku affect wewe na hata yeye, don't do that.
Don't date someone who is selfish. There is this category of people who are like, wanataka uwafanyie kitu lakini wao hawawezi kufanyia. Like you want me to buy you things lakini wewe huwezi nibuyia. Don't date someone who is selfish.
I can't date a narcissist. I won't date a married man again. And I just can't date somebody who doesn't know themselves. I can't date somebody who doesn't have the same energy, can't measure up to the same energy as that which I'm giving out. Kama mi ni mse outgoing, kwenda out kutafuta shit, nikuje tutafute pesa, nitafute deals, nilete kwa nyumba, and you're just there seated at me, ukitafuta pesa za kununua the next suit, my dear, I won't give you. I can't, I won't, I will never. So maybe just that.